Mtazamaji, tumekutana na Askofu Mathayo. Yeye ndo kiongozi mkuu hapa kanisani Parishi ya Amani Tegeta KLPT, na tunataka tuzungumze machache kati ya mengi ambayo yamezungumzwa. Sisi tutachukua machache tu. Mchungaji, shalom.
Shalom, shalom Maranatha.
Pole na majukumu.
Asante sana, nashukuru.
Mara ya kwanza mama anakueleza habari ya kuwaombea watoto, ulipokeaje wazo hilo?
Nilipokea vizuri kabisa, maana Biblia inatuagiza kwamba lazima tuwalee watoto wetu katika njia inayowapasa kwa uadilifu, alafu na nidhamu, kwa ajili ya kuwatii wazazi na pia kumtii Mungu. Na pia ni vizuri kuwaombea watoto wetu ili kwamba Bwana awalinde, awatunze na pia awaepushe na vishawishi vya yule mwovu adui shetani ambaye huwa anawachukua na kuwatumikisha katika mambo maovu, mambo mabaya yasiyofaa.
Na katika ibada ulizungumza kwamba inabidi tutubu, tuwaombe msamaha watoto wetu. Kwa nini tuwaombe msamaha watoto wetu? Nini tumewakosea?
Kuna mara nyingine huwa tunawakemea, wakati mwingine tunawakatisha tamaa, hatuwapokei kama watoto, na huwa tunawararua na maneno ya vinywa vyetu. Maana wewe hufai, wewe una akili, wewe mpumbavu, toka hapa na nini. Kwa hiyo yale maneno huwa kwa watoto hayawajengi wala kuwatia moyo. Kwa hiyo wanakosa furaha na amani. Kwa hiyo ndio maana kuta familia nyingi katika jamii huwa watoto wanaondoka nyumbani, wanatoroka, wanaona nafuu waishi kule majalalani kwa ajili ya kuombaomba na kwenda maisha ya nje kuliko nyumbani kwao, kwa sababu ya hali ya maisha ya wazazi yanakuwa si ya uadilifu na kuwaelekeza watoto kwenye njia iwapasao kuiendea, hasa kwa ajili ya kuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo wanawaacha tu, kwa hiyo wanazagaa na hawana uchungu wala uzito, kwa hiyo wanabaki hawaeleweki.
Kumekuwa na maombi ya wiki ambayo yanaombea taifa, mnaombea vijana, mnaombea kina mama, mnaombea familia. Sasa mama kuja akajazwa na roho ambaye amemuongoza sasa kuweka Jumapili kwa ajili ya kuombea watoto. Tutegemee sasa hivi kutakuwa na siku maalum kwa ajili ya kuwaombea watoto kuanzia leo na kuendelea, kwa sababu ya huu mwanzo ambao umeanza.
Yeah, kwenye taratibu za maombi yetu lazima tutatoa kipaumbele kwa ajili ya maombi ya watoto, tena maombi maalum kwa ajili yao, kwa sababu ni muhimu sana. Maana watoto ndio nguvu, ndio nguvu ya kanisa na pia ndio wenye maono ya baadaye, kwa sababu kwa kizazi hiki, kwa hiyo tunawaandaa ili kwamba wawe tayari kwa uadilifu, waaminifu, na pia kuwafundisha, kuwapa maelekezo kwa ajili ya kumtii Mungu na pia kumtumaini na kumtegemea. Maana wanaishi kwa kusudi la Mungu, sio wanajishia tu, hapana. Wanaishi kwa kusudi la Mungu, na Mungu amewaleta hapa duniani kwa kusudi lake Mungu, si vinginevyo.
Wito wako mwisho kabisa, wito wako kwa ajili ya kwa wazazi ambao ndio walezi wao watoto, ambao tunaamini mzazi yeye ama mlezi yeye ndio anakaa na mtoto muda mrefu na anakuwa kulingana vile ambavyo anapata maelekezo kutoka kwa baba, mama ama mlezi. Wito wako kwa walezi?
Mimi kwa wito wangu kwa walezi ama kwa wazazi ni kwamba ninaomba wazazi wawapende watoto wao, wawe karibu nao, kuwakumbatia, kuwashauri, kuwaelekeza kwenye maadili mema, hasa ya Kristo, ya kumtii Mungu na kuishi maisha ya utauwa na utakatifu, ili kwamba watakuwa ni baraka kwa familia, hata pia kwa nchi na kwa taifa.
Asante sana na nikutakie Jumapili njema, na wewe ni mkulima, sikukuu ya wakulima leo.
Asante sana, nashukuru. Mungu akubariki.
Asante.